Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa
Kuliko hili la
kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo katika siku ya Eid, siku
tumo ambayo imepata sharafu na utukufu
tukikumbuka tukio lililofanyika miaka mingi
iliyopita la Nabii Ibrahim baba wa mitume kupewa mtihani ulio wa wazi, ulio mkubwa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe aliyompa mtihani ule mtume wake amesema, inna hadha lahuwa albala'ul mubin, kwamba mtihani ule aliopewa ulikuwa ni mtihani ulio wazi wazi, na alipewa mtihani ule kurudishwa mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla wake, sio nusu nusu. Kwa sababu Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani baada ya bismillahir rahmanir rahim, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu alimfanya Nabii Ibrahim kuwa kipenzi chake. Na neno khulla katika lugha ya Kiarabu ni daraja ya juu ya mapenzi, mapenzi ambayo hayahitaji kushirikisha kingine ndani yake. Nabii Ibrahimu alipopata mtoto Ismail, mapenzi yake yakaondoka sehemu fulani, ikawa yako kwa mwanawe akimpenda mapenzi ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu akampa mtihani ule kusafisha moyo wake, kurudisha mapenzi kule kule kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio hili limefanyika miaka mingi iliyopita. Nabii Ibrahim baba wa mitume ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Maryam aya 41 anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, kwamba anamtaji kitabuni humu katika Qur'ani Nabii Ibrahim kwamba huyu Ibrahim alikuwa ni mtume na alikuwa ni mkweli. Nabii Ibrahim alipoomba kwa Mwenyezi Mungu kupewa mtoto, akapewa mtoto, kisha akapewa mtihani kama tulivyosema. Alipofaulu mtihani ule kwa kubadilishiwa kupewa mnyama wa kuchinja badala ya mtoto, alipofaulu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipombadilishia kwa kufaulu, anatueleza tena sifa ya Nabii Ibrahim alipoishi katika ulimwengu. Anatuambia katika Suratu Nahli aya 120, anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin, kwamba sifa ya Nabii Ibrahim alikuwa ni kiongozi wa mambo yote ya kheri. Ibrahim alikuwa ni kiongozi mwenye kufuatwa katika namna zote za kumtii Mwenyezi Mungu. Alikuwa akifuatwa katika mambo yote ya kheri na matendo mema. Mbali ya hivyo, hakuwa miongoni mwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake na kwenye hali zake zote. Yeye alikuwa saa zote ni mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu, hamshirikishi, anasimama, anaongoza katika mambo ya kheri. Hivyo basi, kwa sifa hizi na namna alivyoishi na alivyofaulu mtihani ule, Mwenyezi Mungu anatuambia salamun ala Ibrahim, amani iwe juu ya Nabii Ibrahim. Kisha anasema kadhalika najzil muhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa wale wenye kutenda mema. Na kisha anatuthibitishia kwamba Nabii Ibrahim alikuwa katika waumini, watu wa sawasawa, kwa kusema innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye ni katika waja wetu waliokuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wenye kusikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza juu ya mtiririko wa matukio yaliyotokea kwa Nabii Ibrahim baada ya kupewa mtoto Ismail. Mtoto yule alilelewa vyema, akapewa utume, na Mwenyezi Mungu anamueleza katika Qur'ani kwenye sura hiyo hiyo Maryam aya ya 54 mpaka 55, anasema wadhkur fil kitabi Ismaila, na mtaje katika kitabu hiki Ismail, innahu kana sadiqal wa'di. Ismail sifa yake alikuwa ni mkweli wa miadi, akiahidi anatimiza. Wa kana rasulan nabia, na alikuwa ni mtume huyu na nabii. Wa kana ya'muru ahlahu bisalati, alikuwa akiwaamrisha watu wake kuswali. Wa zakati, akiwaamrisha watu wake kutoa zaka. Wa kana inda rabbihi mardhiya, na kwa Mola wake alikuwa ni mwenye kuridhia na ameridhiwa. Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema alikuwa imam, kiongozi katika mambo ya kheri. Mwanawe Ismail sifa zake ndiyo hizi, na mwisho alikuwa ameridhia na ameridhiwa. Kisha Nabii Ismail akajaliwa kupata watoto 12. Watoto wale, mmoja akiitwa Nabit, mwingine akiitwa Qidar, mwingine akiitwa Adbail, mwingine akiitwa Mibsham, mwingine akiitwa Mishma, mwingine akiitwa Duma, mwingine akiitwa Misha, mwingine akiitwa Hudud, mwingine akiitwa Yitma, mwingine akiitwa Ithur, mwingine akiitwa Nafis, na wa mwisho wa 12 akiitwa Qidan, akiitwa Qidman. Watoto 12. Historia inatuambia Nabit kizazi chake kiliondoka pale Maka, kikaenda kikaweka makazi na mji wake mkuu, na historia leo inafundisha hivyo na mabaki yapo, mji ukaitwa Batra au maarufu pia ukaitwa Petra upande wa nchi ya Jordan kwa sasa. Kizazi hiki mpaka pale Petra walipoweka makazi na wakaanzisha dola yenye nguvu ikaitwa Nabatean kwa sababu ya jina la Nabit, wakawa wanaabudia masanamu, na wakiwa na sanamu lao kubwa kabisa linaitwa Dushara. Wakati tunasherehekea sikukuu yetu ya Eid kukumbuka tukio la Nabii Ibrahim kwa mwanawe Ismail, tujifunze kwenye historia nini kilitokea kwa kizazi cha mtu ambaye Mwenyezi Mungu anasema wakana inda rabbihi mardhiya, Alikuwa huyu ameridhiwa kwa Mola wake, akiamrisha watu wake kuswali na kutoa zaka. Kisha baadaye leo mabaki ya ufalme wa Nabatean kule Petra yanakutwa hivyo wakiabudia masanamu. Nini kilitokea? Kizazi cha Qidar wao walibaki pale Maka, wakaendelea kuzaliana, wakaongezeka mpaka kwenye kizazi kile akaja kupatikana mtu anaitwa Adnan, naye akamzaa mtoto anaitwa Maad. Adnan huyu ni babu wa 21 kutoka kwake mpaka kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa Adnan kurudi kwa Nabii Ibrahim kuna mababa 40. Mpaka anakuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kizazi cha Adnan wanaabudia masanamu. Nini kilitokea? Na kile kilichotokea kwao unadhani hakiwezi kutokea kwako? Tutafakari wakati tunasherehekea sikukuu ya Eid. Angalia na wewe kizazi chako, alafu lete fikra hali ilivyo miaka 50 baadaye, unadhani hali itakuwaje? Ndio maana ni muhimu sana kuzingatia. Leo ni siku ya familia kukusanyika pamoja. Kama una wajukuu, kama una watoto, familia inakusanyika pamoja. Wakati unakaa pamoja na familia yako, tafakari jambo hili. Alafu uangalie kile tunachoita succession plan. Wewe unawekeza nini katika familia yako kuhakikisha Uislamu huu, maadili haya, mwelekeo ambao wewe pia watu waliwekeza ukawa hivi, wewe unafanyaje kulinda kizazi kinachofuata? Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani alipoeleza mtiririko wa watu wema hawa mbele, surati hiyo hiyo Maryam aya 59, anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, pakafuatia baada yao hawa kizazi kingine, ikaja generation nyingine baada yao. Ina sifa gani? Mungu anasema adha'u salah, wakatupilia mbali kuswali, wattaba'u shahawati, wakafata matamanio ya nafsi zao, ikawa hayo ndio yanayowaongoza. Sio kuswali, sio kumuogopa Mungu, nafsi zao zinapenda nini? Na kama yako mafundisho ya Mungu yatapindwa yafate nafsi zao zinavyotaka. Kama kiasi cha maarifa yako ya dini ukiambiwa ukiweke kwenye asilimia, ukaweka, angalia itakuwa asilimia ngapi ya namna unavyojua dini? 50, 70, 80. Na kama hiyo ndio asilimia yako wewe, angalia kwa watoto wako, unadhani wao wamezidi hapo au iko chini? Na kama hivyo ndivyo, unadhani kwa wajukuu itakuwaje? Kwa watoto wa wajukuu itakuwaje? Pengine inaweza kutupa jibu nini kilitokea kutoka kwa Nabii Ibrahim kuja kwa Nabii Ismail kuja kwa Nabit, kutoka pale kuteremka mpaka kuwa waabudia masanamu na sanamu lao kubwa pale Petra likiitwa Dushara. Kutoka kwa Nabii Ibrahim kuja kwa Nabii Ismail kuja kwa Qidar, kutoka kwa Qidar kuteremka kuja mpaka kwa Adnan, kuja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawakuta wanaabudia masanamu kubwa kabisa pale Al-Kaaba likiitwa Hubal. Nini kilitokea? Hapana shaka yoyote, ile derailment kutoka kwenye mstari kulianza kidogo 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 kidogo, matokeo yake wakawa wametoka kabisa. Na inawezekana yale ndiyo yanayotokea kwenye familia zetu. Kidogo kidogo kumuogopa Mungu hakuna. Umemtengeneza huyu vizuri kabisa, anajua biashara, lakini anajua kufanikiwa tu kwenye biashara bila ya kujali kama anadhulumu au anamuibia mwingine. Umemtengeneza huyu anajua sana hesabu, muhasibu sasa, lakini kwenye dini kama ya kwako 40, yeye ya kwake 20.
Anachozingatia ni kuhakikisha hesabu zikikaguliwa ziko sawa. Hata kama anaiba kiasi gani, hiyo sio muhimu. Hakuna hofu ya Mungu. Umemtengeneza huyu daktari mzuri sana, lakini kwenye dini kama wewe ni 40, yeye ni 20. Kwa hivyo ile hofu ya Mungu, kuishi kwenye maadili ya Uislamu, hilo kwake halipo. Muhimu ni kazi yake na anafanyaje kufanikiwa. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja baada yao kizazi kingine. Adha'u sala, wakaacha sala. Wattaba'u shahawati, wakafata matamanio ya nafsi zao. Kizazi hiki wala haijalishi kama asli yao ilikuwa kwa mitume. Fasawfa yalqauna ghayya, Mwenyezi Mungu anasema hawa watapata adhabu ya Jahannam. Tujifunze leo. Na kujifunza hivi ni kama nilivyosema, tuangalie tunapokaa pamoja na watoto wetu leo na familia zetu. Kisha tujiulize swali gumu sana. Kwa sababu mtoto aliyozaliwa leo ikifika mwaka 2050 anaweza kuwa tayari ana miaka 30 au zaidi hivi. Kisha angalia huyu wa leo 2050, maadili na miongozo ya dini unayompa, unadhani atakuwa kama wewe, chini yako, juu yako, au hali itakuwaje? Na huyu ikifika 2100 pengine anaweza kuwa bado yupo kama Mungu akimpa uhai, na yeye akawa na watoto wake pengine na wajukuu. Jiulize hali itakuwaje kwa hivi ambavyo leo yupo na unavyomtayarisha. Tuchukue mazingatio haya, tuyafanyie kazi kisawa sawa, ili tusije tukaangukia huku. Mwenyezi Mungu ametuwekea haya, tujifunze, tusisome kama historia tu. Tujue kwamba Nabii Ibrahim alimpata mtoto anaitwa Ismail. Ismail akapata watoto 12. Katika kizazi chake ni hao unawasoma kwenye historia, Kingdom ya Nabateans, kutoka kwa mwanawe Nabit, ambao pamoja na nguvu kubwa walizokuwa nazo kwenye kutawala wakaja kuangushwa na Warumi baadaye. Lakini hawa kizazi cha Nabii Ismail wakaangukia kuabudia masanamu. Mtoto wa Ismail Kidar amekuja kuwa na watani ili kuhakikisha vizazi vyetu viendelee kusimama katika dini kwenye namna iliyo nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu minhum amirul mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عيد مبارك.